Na tukiangazia mengine ni kwamba wamiliki na waendeshaji magari ya uchukuzi wa umma katika mji wa Migori wanalalamikia mazingira mabaya ya kazi kutoka eneo hilo hadi Rongo. James Latano ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Waendeshaji na wamiliki wa matatu katika kituo hiki cha kibiashara cha Migori kwa sasa wanalalamikia hali mbaya ya kazi. Wafanyabiashara hao sasa wanalimbukizia kidole cha lawama mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Migori ambayo aliwaahidi kuwasaidia na pesa ili waendeleze biashara zao.
Kuna mkutano ambaye aliita huko Heritage Hotel. Hii mkutano tuliongea kuhusu pesa ya NGAAF ambaye alikubali anaenda kupatia kila sacco pesa, mpaka kila sacco alijaza form, hiyo form alisema tujase tufanye budgeting ya pesa ambaye kila sacco anaweza taka.
Sasa waendeshaji hao wanakadiria hasara kufuatia barabara ambayo pia inajengwa kutoka Migori kuelekea Rongo. Kwa sasa wanaomba serikali kuu na serikali ya kaunti ingilie kati ili wapate eneo bora la kufanya kazi.
Sisi hatuwezi tukafanywa ngazi ambayo mtu anapanda nayo kuchuma matunda juu, ukisha chuma matunda unaangusha ngazi chini. Kama alichukua pesa na jina letu, kwa sababu mimi kama sako yangu nilisubmit majina za watu wa sako wangu, walisign, tukaandika proposal yenye ilikuwa inaenda kutoa pesa.
Once you can mistreat these people that this way, you are not going to allow it in this our county. Please, if you don't have that money or if you have squandered that money, please kindly return the signatures of the members back to their offices so that they can keep those things in their cabinet.
Hali bado ni tete katika kituo hiki cha kibiashara, na wanachoomba sasa ni serikali kuingilia kati ili suluhu kwa haraka ipatikane. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori, naitwa James Latano.